Aduullah, la aduullah. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa latif khabir. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa latif khabir.
Hapa ni mahakama ya masuala ya mirathi na familia, yaani wanahusika mambo ya kutoa talaka kama zimeshindikana huko kwenye familia, kama kuna mambo ya mirathi ambayo yanaleta utata, basi hapa ndio sehemu sahihi kabisa. Hapa leo tumekutana na kituko kimoja, ni mtoto kumkataa mama yake. Kuna kesi ilikuwa inaongelewa ndani, VIP Media ilikuwepo hapa kushuhudia nini kinaendelea. Tumeongea na mama mzazi na ndugu wa familia tufahamu ni kwa nini mtoto huyo anamkataa mama yake, nini sababu. VIP Media iko hapa mahakamani mpaka tufahamu chanzo ni nini. Tutaongea na upande wa mama, tutaongea pia na upande wa baba kama watapatikana. Mimi ni Mwalimu Masingisa, usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu. Mjomba wangu unamtaka nani? Huyu mtoto anakukataa na wewe ukiwa ni mama yake mzazi, nini kimetokea? Kwa sababu tukimuuliza mtoto anasema yeye anamhitaji baba. Kwa nini mtoto anakukataa wewe?
Huyu mtoto alichukuliwa kutoka kwa baba yake. Maana mimi na baba yake tulikuwa tumetengana. Baada ya kutengana, mtoto huyu alikuwa bado ana umri mdogo, mimi nikaa nimeondoka naye. Baada ya kukaa naye kule kwa muda, baba yake ikabidi amuombe mtoto kwamba naomba mtoto aje afanye nini, aje anisalimie. Nikamchukua kweli yule mtoto nikampelekea. Siku niliyompeleka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ina maana kwamba tulikuwa tumepatana kwamba Jumapili niende nikamchukue. Mimi na madhumuni yangu nilikuwa nimeshamchukulia fomu ya kuanza nasari mwaka juzi 2022, mwaka jana. Sasa kabla sijaenda kumchukua ile siku ya Ijumaa niliyompeleka, siku ya Jumamosi akaja bibi yake za baba yake. Baada ya kuja pale akamkuta yule mtoto yuko kwa baba yake. Baada ya kumkuta yule mtoto, ikabidi siku hiyo akasema kwamba huyu mtoto kwa nini kaletwa hapa na mama yake. Kwa hiyo mama yake kaja kumchukua mtoto kaja kumtelekeza hapa. Alichokiamua bibi yake akampigia simu babake mdogo, yeye anaishi Mbagala lakini anafanya biashara zake huko Kariakoo. Alichokifanya akamchukua huyu mtoto ile Jumamosi, maana alimpigia simu haraka haraka kwamba mwambie afanye haraka aje amchukue huyu mtoto ili mamake, kwa sababu kesho Jumapili anakuja kumchukua mtoto, asinikute hapa na huyu mtoto. Huyu mtoto wakati anaondoka, aliondoka kwa kilio, hakuwa anataka kwenda kule.
Hebu subiri kwanza. Yaani leo hivi anapokukataa wewe ndo alikuwa anakataa kwenda kwa babake pia?
Anavyonikataa leo mimi ndo alivyokuwa akikataa kwenda huko alikokuwa amepelekwa.
Sawa, ikawaje?
Baada ya hapo wakamchukua mtoto kweli, wakamhamisha akampeleka kwa babake mdogo. Baada ya kumpeleka kwa babake mdogo, mimi kesho yake sikuwa najua chochote. Nikaja nikafika pale nikamkuta kweli babake yupo. Nikamuuliza ni vipi, mbona mtoto simuoni? Akaniambia mtoto ameenda kwa babake mdogo kusalimia. Nikamwambia mbona umeenda nje ya makubaliano? Mimi na wewe tulikubaliana kwamba nimlete leo Ijumaa ili Jumapili mimi nimfuate, na kule nimeshachukua fomu kwa ajili ya Jumatatu afanye nini, aanze nasari. Nini umefanya hivi? Alichonijibu kwamba wao wenyewe wamemng'ang'ania, wamemchukua. Kwa hiyo kama vipi wapigie simu hao wao waliomchukua. Mimi nashindwa hata jinsi ya kujibu. Nikamwambia lakini umenikosea, ungenishirikisha na mimi kwamba huyo mtoto bibi yake amekuja anamtaka aondoke naye. Akaniambia mimi bwana sielewi, wapigie simu hao hao. Kaondoka mimi nikampigia yeye simu shemeji yangu. Nikamwambia vipi, mbona mmemchukua mtoto wakati mimi huyo mtoto nilikuwa nataka nimeahidiana na babake huyu mtoto ili Jumatatu aende akaanze shule. Alichonijibu, usiongee na mimi, ongea na huyo huyo baba yake, kwa sababu baba yake hajafa, baba yake yuko hai. Kwa hiyo baba, swala yako usinieleze, malizana na mzazi mwenzio. Nikamwambia lakini unanikosea, kwa nini unanisumbua? Nikikufuata wewe unaniambia kwamba nimfuate yeye, nikimwambia yeye ananiambia kwamba mfuate baba yake. Basi tukakaa, nikabidi mimi sasa nifuatilie hili swala la ustawi wa jamii. Baada ya kufuatilia ustawi wa jamii, ikabidi afisa ustawi anishauri kwamba babake tusimshtaki, tumshtaki huyu aliyekuwa na mtoto.
ili afanye nini, amrudishe huyu mtoto. Nikampelekea barua ya wito ya kwanza, akakataa kuja, akakaidi wito. Nikampelekea barua ya pili, akakaidi wito. Nikampelekea barua ya tatu, akakaidi wito. Baada ya kukaidi wito, ikabidi afisa ustawi aombe namba ya simu. Akampigia simu. Alichokijibu kwamba mimi siwezi kuja, haya maswala kama anataka amwambie mzazi mwenzie. Akamwambia sisi mzazi mwenzake sawa, tungemwambia, lakini huyu mtoto uko naye wewe, na wewe ndio unatakiwa uje hapa umrudishe huyo mtoto. Mtoto huyu bado ni mdogo na hawezi kukaa na ndugu, mtoto anatakiwa akae na wazazi wake. Alijibu jeuri, ikabidi sasa mimi niendelee kufuatilia. Nikafuatilia, baada kama miezi 6 hivi babake akafariki. Baada ya babake kufariki, wakafuatilia taratibu za mazishi. Baada ya kuzika, ikabidi tena mimi niendelee kufuatilia tu ustawi wa jamii, kwa sababu tena walimchukua mtoto. Mimi nikimuomba mtoto nimuone, hata kumuona hivyo unanikataza, unanificha. Kwa sababu kuna siku nilienda kijijini kwao kwenda kumuona, huyu alikuwa anaumwa akawa amelazwa huko Masaki, na ilikuwa inasemekana kwamba ameishiwa damu. Mimi nikafunga safari nikaenda kumuona. Badala ya kwenda kumuona, kufika pale nyumbani, bibi yake aliniita mimi mwizi. Alinijazia watu kuniita kwamba mimi mwizi naiba mtoto. Basi wale watu waliokuja pale waliokimbilia ikabidi wamuulize, kwani huyu ni nani yake? Akasema ni mama yake, lakini amekuja kwa ajili ya kumuiba mtoto. Ikabidi wale watu waliokuja pale wakamwambia kwamba hapana, huyu mama umekosea, huyu ni mzazi wake, hawezi kumuiba huyu mtoto. Sasa wakanishauri, wewe mama arudi nyumbani, kama kuna taratibu zingine endelea kufanya nini, endelea kufuatilia. Mimi ikabidi niendelee kufuatilia ustawi wa jamii, nikafuatilia, nikaenda dawati la jinsia, akaitwa shemeji yangu pia vile vile akaendelea kugoma, kapigiwa simu, kajibu jeuri kwamba mimi siwezi kwenda kokote na asinisumbue, sitaki chochote. Basi ikabidi afanyaje, nipewe mimi summons ya kwenda kumkamata. Tafuta kweli kwa summons, akapatikana, akapelekwa Stakishari. Baada ya kupelekwa Stakishari ilikuwa siku ya Ijumaa usiku. Alipofika pale Stakishari wakashauriwa, akapewa, akatoka kwa dhamana. Baada ya kutoka kwa dhamana Jumatatu tukaenda, akapewa amri kwamba afanye nini, amlete siku ile ya Jumatatu. Mimi siku ya Jumatatu akaomba kwamba siwezi kumleta leo siku ya Jumatatu, nitamleta siku ya Jumatano. Mimi nilipofika pale dawati wakanishauri kwamba yule ameomba kwamba nani huyu mtoto atamleta siku ya Jumatano. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikarudi Jumanne ile nikashinda, Jumatano nikaenda. Kufika pale akaambiwa mtoto njoo. Alipofika pale akaniuliza nani yule afisa kwamba mama Siraji, yeye Siraji umemuona? Nikamwambia Siraji yeye yuko hapo nje, amekusalimia? Nikamwambia hajanisalimia Siraji. Ndio akamuita Siraji, Siraji njoo. Kufika hapo Siraji akaambiwa msalimie mama yako, akakataa. Siraji msalimie mama yako, akagoma. Akamwambia Siraji njoo. Akaenda Siraji. Siraji yule ni nani? Akamwambia ni mama. Kwa nini hutaki kumsalimia? Akanyamaza. Kuna mtu anakukataza kumsalimia mama yako? Akaitikia. Nani anakukataza kumsalimia mama yako? Akanyamaza, hataki kusema. Ikabidi aitwe babake mdogo, alikuwa nje. Akamwambia Nasoro njoo. Akaitwa Nasoro akaja pale. Akamwambia kwa nini mnamfundisha mtoto tabia mbaya? Akamwambia sisi hatuwezi kumfundisha mtoto tabia mbaya, yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo mtoto yeye mwenyewe ana tabia mbaya. Yaani yeye mwenyewe tu sijui. Akamwambia kwa nini mnamfundisha mtoto tabia mbaya? Mnamkataza hata asimsalimie mama yake. Siraji sema nani anakukataza usimsalimie mama yako? Siraji kanyamaza, ameinamia chini. Ikabidi watuambie sisi wote tutoke nje. Baada ya kutoka nje wakakaa na mtoto wakamhoji wale maaskari. Wakamaliza, walipomaliza mtoto akatoka nje. Kutoka nje akamuita tena Nasoro. Akamwambia Nasoro, mnachokifanya sio kizuri. Huyu ni mzazi wake, huyu ni mama yake mzazi. Kwa nini mnamfanyia hivi? Kwa nini mnamkataza mtoto asimsalimie mama yake? Mnamjengea picha gani huyu mtoto? Alichoamuru sasa yule afisa nani wa dawati la jinsia akasema kwamba muende ustawi wa jamii Gongo la Mboto. Mkishafika pale mwende mkafanye makabidhiano, mumkabidhi mama Siraji mtoto wake. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mtoto wa chini ya miaka 7 kukaa na mlezi. Mtoto anatakiwa akae na mzazi wake. Kweli tukaondoka pale, wao walishakuja kundi kubwa, ikabidi mpaka pale wafukuzwe. Wakaambiwa kwamba mmefanya maandamano yasiyokuwa rasmi, kwa nini mnakuja kufanya maandamano kituo cha polisi? Wakainuka kweli wakaondoka. Kumbe wakatangulia wote wakaenda kujazana ustawi wa jamii.
Baada ya kuja pale ustawi wa jamii, ikabidi sasa ule muda wa kuitwa na afisa ustawi umefika, tukaitwa Jamila, nikaitwa, akaitwa naye Nasoro. Akauliza mbona kuna kundi kubwa la watu? Akasema sisi wote tumekuja tumemsindikiza huyu. Akamwambia nyinyi wote ndio mmekuja mmemsindikiza huyu. Huyu mtoto mmoja kundi zima. Haya, hebu tuendeni kwanza, nataka niwasikilize mnasema. Tukaitwa kwa tukaingia kwenye chumba kile cha afisa ustawi, ikabidi tuulizwe, mimi nikaeleza jinsi ilivyo. Sasa ndio wakaanza kueleza wao. Yaani walichokuwa wanakieleza pale ni ugomvi, ni matusi, ni dharau, yani hamna hata walichokuwa wanakiongea, ni kunitukana na kunitukana na kunitukana. Walipotoka hapo ndo wakaanza sasa. Tulipotoka kulikuwa na kikao ambapo ilitakiwa afisa ustawi akae kwenye kikao, akishamaliza kikao ndio tuje tufanye makabidhiano ya maandishi, wao wanikabidhi mimi mwanangu. Walipotoka pale sasa, tulipotoka kwenye kile chumba ndio wakaanzisha sasa, wakanipiga mimi, huyu ananivuta hivi, na wakati wananivuta wananipiga, nilikuwa nimemshika mtoto mdogo mikononi. Ikabidi kuna ndugu yangu kakaangu akanipokea mtoto. Baada ya kunipokea huyo mtoto, wakaenda kumvamia tena yule ambaye amemshika mtoto. Baada ya kutoka pale sasa, ikabidi afisa ustawi aingilie kati, amchukue yule mtoto akae naye pembeni. Sasa ikawa sasa wananivuta mimi, wanamvuta yule ndugu yangu. Sasa wao wamchukue yule ndugu yangu wakamfungia ndani, na mimi wakanichukua wakanirudisha tena kwenye chumba kile cha afisa ustawi. Huyu mtoto sasa ndo wanamvuta mtoto, ananifokea mama yake, utafikiri yani sio mama yake mzaa. Sikutaki, sijui nani, anaongea maneno yani yale ya kufundishwa fundishwa kwamba mchukie mama yako, usimpende mama yako, sijui mama yako alikuwa amemtukana baba yako. Yani amejazwa chuki, anichukie mimi mama yake mzazi. Alipotoka hapo ikabidi sasa tupeleke turudishwe tena dawati la jinsia. Turudi tena dawati la jinsia, ikabidi nipewe mimi barua ya kuja mahakamani. Mimi nikapewa barua, nikaenda kwa mwanasheria Taula wako Ilala pale Bungoni. Fika pale Ilala nikapewa barua ya kuja mahakamani, nikaja nikaomba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru watu wa Taula kwa msaada wao walionipa, umenisaidia mpaka mimi hivi leo nimempata mwanangu. Jambo la kumshukuru Mungu. Pia namshukuru hakimu na naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea viongozi ambao ni viongozi bora na kutuwekea watetezi wetu ambao wanatutetea sisi wanawake Taula. Nawashukuru sana.
Kwa hiyo hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi mnatoka mahakamani.
Sasa hivi tunatoka mahakamani na mtoto mwenyewe ni huyu, mtoto hataki, ananikataa mimi. Kwa kumjaza kwao chuki, wamemjaza chuki kwamba anichukie mimi mzazi wake ambaye nimemzaa mimi mwenyewe.
Una lipi la kuambia watu ambao wanaachana lakini hawaachani kwa wema?
Na washauri wanapokuwa wanaachana, magomvi yao wasio wanawashirikisha watoto. Na ndugu wengine na washauri wasiwe wanaingilia magomvi baina ya mke na mume wake. Hawajui chanzo ni nini kinachomfanya mpaka mtu anafanya nini, anaondoka ndani ya nyumba yake. Hakuna mtu anayependa kuondoka ndani ya nyumba yake. Ni nani ambaye anapenda kuachana na mume wake? Hakuna ambaye anapenda, lakini kuna sababu ambazo zinampelekea mtu mpaka anafikia kuondoka. Usije ukamchukia mtu tu ukasema kwamba yule pale amemchukia mumewe ameondoka. Hapana, kuna sababu. Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa sehemu nzuri alafu akaondoka bila ya sababu. Ukiona mtu ameondoka, ujue kuna sababu ambayo imempelekea pale kuondoka.
Sasa huyu mtoto inavyoonekana wewe hakuhitaji. Wewe utafanya nini ili mtoto aelewe kwamba wewe ni mama yake na asiwe na shida yoyote?
Mimi ni mama, nitajitahidi kufanya counseling kwa mwanangu, na nina imani mwanangu atakaa na ataenda kukaa sawa na nitaendelea na kuishi naye vizuri.
Shukrani kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji wa VIP Media, hapa tuko mahakama ya jumuishi ambayo inahusika na mambo ya mirathi. Tumekutana na kadhia mtoto hamuhitaji mama yake. Kwa hiyo ikabidi tupige story mbili tatu tufahamu kwa nini mtoto hampendi mama yake wala hamuhitaji. Tumezoea kuona watoto wakikataa baadhi ya watu ambao hawafahamu, lakini cha ajabu leo ni mtoto hamtaki mama yake. Hii ni VIP Media, usiache kulike, comment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini hayuko peke yake, dada yetu hapa ameongozana na mzee wake, tutaongea naye mawili matatu tufahamu yeye ni nani na yupo hapa kama nani, kwa sababu mpaka sasa yeye ndo amemshikilia mtoto. Dada mshikie.
Mshike mtoto. Wewe niongee na mjomba. Mzee, heshima yako.
Marhaba,
Hichi tulichokikuta hapa imekuwa sintofahamu kidogo, mtoto kumkataa mama yake, lakini tunaona kipindi tunaongea na mama yake, ulikuwa unaongea na mtoto, unamshika, unambembeleza. Wewe ni kama nani kwa huyu mtoto anayelia au huyu mama mwenye mtoto?
huyo mwenye mtoto ni mwanangu na huyo mtoto ni mjukuu wangu.
Tukio zima nafikiri umelisikiliza vizuri mama yake alivyokuwa anaelezea. Ulikuwa unafahamu wewe kama baba,
Na nilikuwa nafahamu,
ulichukua uamuzi gani au jukumu gani kipindi wanaendelea na maugomvi yao kama familia?
tulifuatilia utaratibu wa kisheria kama ilivyoelekezwa na hawa TAWLA, ndio tukaja mpaka hapa. Kesi imeendelea, ilikuwa tarehe 17, ikaja tarehe 6, ikaja leo tarehe 6 imeanza tarehe 17, tukapita tarehe tena leo tarehe 20, imefikia hatima ya kesi, mtoto amekabidhiwa kwa mama yake.
Utu uzima dawa, una lipi la kuongea katika hili leo mkuta mtoto wako na mjukuu wako kwa ujumla?
Ninachozungumza mimi ni kwamba kuoleana ni jambo la heri na ni jambo la mapenzi, lakini inapofikia mahala mnaachana, basi twende na utaratibu kwamba tunaachana, tunaoana kwa wema na kuachana kwa wema. Na mara nyingi ndugu sisi tunashangilia sana matatizo ya familia ya mtu sio vizuri.
Mzee, kuna kitu kingine kimejificha nyuma ya pazia au ndio hili tu swala la mtoto ambalo limempelekea kadhia binti yako?
Familia hii tunaposema, tusiseme kabila, ila tuseme familia hii wana matatizo, wana matatizo kwa sababu miaka ya nyuma huyo mtoto ambaye wanaogombea babake aliugua. Mimi nilitoka kijijini, nilikuja kumhudumia miezi mingapi? Miezi 3. Sikumuona baba yake na marehemu na huyu babake huyu wala nani wala nani. Nilihangaika naye mimi kama mkwe wangu tu miezi 3 kwa gharama zote mpaka akapata nafuu, nikaondoka. Nilipoondoka jioni yake siku ile nimeondoka, ananipigia simu mkwe wangu kwamba mimi nimemfundisha tabia mbaya mwanangu. Kwa hiyo kuanzia pale nikaona kwamba hawa sio wastaarabu, ila sasa tayari nimeshaozesha mwanangu, nitafanya nini? Naendelea kuvumilia, navumilia hivyo hivyo, na hatima yake ndio kama hivyo unavyoona. Ni watu ambao hawataki kuelewa, alafu ni watu ambao wana asili ya ubabe. Na kikubwa niwaambieni vijana, kama mkubahatika kusoma basi someni au somesheni. Elimu pia inachangia. Mtu mwenye elimu hawezi kufanya vitu vya kitoto namna hii. Huo ndio ushauri wangu mimi. Somesheni, na elimu haina mwisho. Nyinyi bado, mimi mwenyewe hapa nilipo nikipata nafasi ya kusoma naendelea, nahitaji kusoma. Lakini somesheni
Mama mtoto anashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpatia haki yake. Wewe kama baba, kama babu, una lipi la kuiambia serikali? Una lipi la kuambia watu ambao wanasimamia hizi kesi?
zaidi. Kwa mimi inatosha kuambia alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu aijalie serikali yetu hii inayotusimamia vizuri namna hii, basi aipe maisha mazuri, awape moyo wa mapenzi viongozi, awasimamie, awaondolee shida na matatizo. Kwa kweli TAWLA wametusaidia sana. Ilitakiwa sisi tulipe gharama ya kutafuta wakili, lakini TAWLA wamesimama mpaka leo imefikia hii hatua. Halafu hao mahakimu hapo ndani kwa kweli wako vizuri. Mwenyezi Mungu awajalie na awafungulie njia za kheri.
Shukrani kwa muda wako mzee wangu.
Asante sana.